Sifuna ni one term ama ni two term?
Party leader, mimi ndo nashughulika na mambo ya uchaguzi katika chama, na nimeona kuna watu wanatisha sisi na mambo ya National Delegates Conference. Wanafikiri sisi ni waoga, tunaogopa mambo ya NDC ama sijui ni nini. I want to tell Kenyans from Kisii here, what has delayed the NDC is because we did grassroots elections na kulikuwa na dispute in certain counties. Huko Migori kulikuwa na dispute, Kisumu kulikuwa na dispute, Nairobi kulikuwa na dispute, Kwale kulikuwa na dispute. All those disputes have been now settled, majority of them. I think we are remaining only with one or two which we are going to settle in the coming week. Mimi naomba hapa sasa, Mheshimiwa Party Leader Dr. Oburu Oginga, itisha NDC. Call for an NDC. We are ready. We are prepared for an NDC. Na wanaume watakutana hapo ana kwa ana, mundu kwa mundu. I am requesting the party leader, the grassroots elections are over. Please call for an NDC. Tukutane na wanaume ana kwa ana. Hapana tisha watu bana. Sisi sio watu wa kutishwa. Tumetishwa na watu wengi. Tumelala pangani siku 6 kwa sakafu, kwa jela, tukitetea Baba Raila Amolo Odinga. Tutaenda kwa NDC na tutachagua Dr. Oburu kama party leader. I'm telling you today. Usiseme sijakwambia. Kwa hiyo NDC mwenye atakuwa chaguliwa party leader ni Dr. Oburu Oginga. Cheo zingine sijui, lakini ya party leader niko na hakika. Asanteni sana, Mungu awabariki. DJ, sasa ni wakati ya mama ya nguvu. Mama ya nini? Mama ya nguvu, party chair yetu ya party.
DJ, DJ.
Nimebakisha watu wazito peke yao, magavana wawili na deputy party leader mmoja. Actually ni magavana watatu na mmoja ni deputy party leader. Sasa si mniruhusu niseme tu mawili kabla hao wazito wakuje. Mheshimiwa Reverend Cornelius, imenivunja moyo sana. Tafadhali sikiza tu kidogo vijana. Imenivunja moyo sana jinsi ambavyo umetuelezea masaibu ambayo umepata eti kwa sababu tumeomba kuja kusali na nyinyi hapa Jumapili hii. Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote. Hatuna ubaya na mtu yoyote, na hatukutaka kwamba kuja kwetu hapa kukuletea wewe shida. Lakini naomba na wewe usimame ngangari. Kitu ambacho kinanishangaza, wale ambao wanakuthreaten, wanakutisha, wanakufuta kazi kwa simu, wao wao walisimama juu ya migongo ya makanisa kuingia katika zile ofisi ambazo ziko pale. Sisi Waluhya wanasema ukikunja ngumi namna hii upige matiti ya mama yako ambayo ulinyonya, hiyo laana haina dawa.
Ni Sifuna ameamua. Sifuna ameamua. Sifuna amesema hawezi support ama kuunga mkono mambo ya broad based government. Leo hajaingia kwa PG meeting, parliamentary group meeting, PGM hajaingia. Hajaingia mkutano ya UDA na ODM meeting, joint meeting, hajapatikana huko. And remember, he is the Secretary General of ODM. Hajaingia kule. Sifuna, you are a man of our time. You are the true. Kama wewe ndio ungesema ungekuwa kiongozi wa Gen Z, ningekubali sana. You can't betray the people of Kenya. Sifuna, you'll be into record that you stood firm kutetea taifa. It's in rare cases you just find a leader like Sifuna to some point going against his party leader and standing with the countrymen and women. Wewe kama Mkenya, these are rare cases. It's a secretary general of a party yenye iko strong kama ODM anapuuza mambo ya party leader because party leader ameenda kudine na wale the oppressors. Hiyo ndio kitu Sifuna amekataa. Wale wauaji ndio kitu Sifuna amekataa. Wale wana abduct youths ndio Sifuna anakataa. Amesema we can't dine with them when they have killed Gen Zs. Best move ever. Kenya ni simameni na Sifuna. Sifuna, isipokuwa watu wataleta siasa ndogo ndogo Hizi sababu mnaaminia sijui nini, you believe in Raila, sijui this arrangement. Sifuna is sincere Kenyans. A situation where you find Sifuna, because today I've seen Sifuna speak like Matiang'i. Speech ya Matiang'i pale Meru na speech ya Sifuna today hapa Nairobi zinapatana hivi, zinaendanisha. What do I need to be told? These guys are reading from the same page. Imefika wakati viongozi wasimame na Wakenya. Msiende biashara ya kukula pamoja. Although unajua Raila Odinga naye akitoka kwa serikali ataenda wapi? So amekaa hapo kukula tu, hakuna kitu kingine. And if Ruto, you are seated somewhere and you are banking on Raila Odinga, boss, utaramba mchanga. Hiyo, hey, I'm sure ile resistance Odinga ataenda kupata. Hata leo nimeona akipigiwa kelele. Nimekuambia mapema. So Sifuna, uko na wananchi na wananchi wako na wewe. Tusonge mbele.
Edwin Sifuna, James Orengo, Onyonka, Senator Onyonka wako leo timu moja hivi, na wamesema hakuna siku wataabudu Mungu wa William Ruto. Wamesema hivyo, hakuna siku wataabudu Mungu wa Ruto. Wamesema pia, Babu Owino amesema hakuna cha kusema ati Oburu Odinga ni Joshua atafikisha watu Canaan. Amesema huyo ni Joshua alikuwa mzee. Yeye ako strong ndiye anaweza fikisha watu Canaan. Oburu Odinga, umesikia chenye Babu amesema. Sasa wewe jipange. Jipange kupatia Babu Owino jeshi ya Nyanza, ataifikisha Canaan na ODM yote. Haya, kweli ndio hii na ishajipanga, mikakati zote zimewekwa. Hata kama wamesema, hata kama ni kugawa aje. Sasa hawa ndio ODM ya ukweli. Penye utaona Sifuna, penye utaona Babu, penye utaona Orengo, penye utaona Onyonka, hii ndio ODM. Hii ndio yenye Raila alipenda, na hawa ndio watu Raila alikuwa anatembea na wao. Hao wengine walikuwa bure, na hao watu bure wamejiweka kona moja. Hawa ndio wamechukua sasa umati yote ya ODM. Penye watakuwa lazima kujae full, na hawa chenye watasema ni hivyo. Kwa hawa Ruto angechukua mmoja kwa hawa ndio tungeweza sema 2027 anaweza tishia, lakini hawezi. Hawa wako kimoja hivi. Wamesema Mungu wa Kasongo ni wa uongo. So hii ndio ODM ya ukweli. Hii ndio ODM inasema one term.
Wakieneza ujumbe wa Yesu. Wengine walikatwa na panga wakafa, wengine walisulubiwa kichwa ikiangalia juu, wengine walisulubiwa vichwa vikiangalia wapi? Chini. Lakini mmoja tu ndiye hakuuliwa, anaitwa John. Kwa hivyo Bishop, hata leo ukienda, na sisi wote tutaenda siku moja, utakuwa unaenda na unaketi on the right side of Jesus Christ. Sasa usitishike, hata huyo ambaye anakuthreaten ataenda wapi? Jambo la pili, sisi kama wafuasi wa ODM, sisi tuta worship the God Almighty God.